Kwa hiyo ninachowaomba kwanza, mna rasilimali hii ya ziwa hili, Ziwa Nyasa, mlitunze sana. Mambo ya kutupatupa maplastiki humu au kuporomosha kule, mnalima kule kwenye vyanzo, maji yanajaa humu. Mkijaza maplastiki humu, itafika mahali wavuvi baada ya kuvua samaki mnavua makaratasi, na yale hayaozi mpaka kwa miaka 400 au zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana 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 kutunza hii rasilimali ambayo Mungu aliiweka hapa Mbamba Bay. Mbamba Bay oye! Mbamba Bay oye! Sasa lakini mjitahidi pia, maana naona bado kuna vilima vile vingine viko tupu, maana yake tumekata miti. Mnafanya kazi nzuri, lakini haitoshi. Lazima tulinde vyanzo vya maji. Tumetoka kule kuweka jiwe la msingi kwenye mradi mzuri wa maji yanatiririka na mengine wanarudisha ziwani. Sasa ninapofika hapa naambiwa kuna mgao wa maji. Bahati nzuri naibu waziri amekiri hapa, tunakwenda kulimaliza hilo tatizo mwezi Januari. Lakini maana yake ni kwamba lazima kutunza vyanzo vyetu vya maji. Tunaelewana ndugu zangu? Isije kuwa sasa akina mama bado wanaenda wanapanga foleni alafu ndoa zinavunjika. Halitakuwa jambo jema. Nyasa oye! Nyasa oye!